Haleluya! Yaani unahisi kwako itakuwa sahihi kwa sababu kwao imekuwa sahihi. Not, hatuendi kwa wao wanavyoenda, tunaenda kwa sisi tunavyoenda. Mungu atakavyosema ndo atakavyoenda. Yaani sio kwa sababu wao wametaka au kwa sababu wao wanafanya na sisi tufanye. No, tutafanya kwa sababu Mungu anataka tufanye na kwa muda sahihi wa Mungu tufanye, sio kwa sababu ya muda wao sahihi kufanya. Muda sahihi ilikuwa ni kwao sahihi, sio kwetu sahihi, sio kwangu sahihi, sio kwako sahihi. Haleluya! Nasema na mtu mmoja mahali hapa. Anasema mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Una wakati wako, ukitimia utafanya, sio kwa wakati wao. Wakati wao umetimia, wacha wafanye, ila una wakati wao, una wakati wako, ukitimia wakati utafanya. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira, endelea kumwomba Mungu na kumsihi Mungu akupe neema ya kutambua muda sahihi wa kufanya jambo, wa kufanya kitu. Usiangalie muda sahihi wa mwenzako, usiangalie muda sahihi wa wenzako. Mungu akupe neema ya kutambua muda sahihi wa kufanya jambo, na hii haitokani na kitu chochote, haitokani na mtu yote, bali kwa maombi na kwa kumtegemea Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata milele daima. Yaani unatakiwa umtegemee Bwana, atafanya mtu mwingine wa utikisiki ni kama mlima Sayuni, anafanya watu wengine wa utikisiki ni kama mlima Sayuni, kwa maana unamtegemea Bwana. Usipomtegemea Bwana, anaweza kufanya mtu mwingine ukatikisika, ukataka kufanya kama anavyofanya yeye ukaangukia pua, ukataka kufanya kama anavyofanya yeye ukaangukia pua, ukashindwa kuwa kama inavyotaka kuwa. Ukitaka kuwa kama wao utaenda kama wao, lakini haitawork kama wewe, wewe kama wewe, wao kama wao. Sio vibaya kuiga kitu kizuri, ila ni vizuri kuangalia muda sahihi wa kufanya kitu kizuri. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Ni kitu kizuri kuangalia wakati sahihi wa kufanya kitu kizuri. Kitu kinaweza kaa kizuri lakini kisiwe muda wake. Yaani kitu kinaweza kawa kizuri, usiwe muda mzuri kufanya hicho kitu kizuri. Kitu kizuri kinahitaji muda mzuri. Ni maombi yangu Mungu akupe neema ya kutambua muda mzuri, muda sahihi wa kukwea, muda wa kwenda, muda wa kufanya. Haleluya. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Yaani kila kitu kinahitaji muda sahihi. Kinaweza kikawa sahihi lakini kisiwe na muda sahihi kukifanya. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Kinaweza kikawa sahihi kukifanya lakini sio muda sahihi kukifanya. Mwisho wa siku ukapata hasara, ukabaki na majuto. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Kwa hiyo ni kutakiwa kujua wakati sahihi wa kufanya. Yesu aliwaambia, kweni nyinyi, haujafika wakati wangu bado. Yes, haujafika wakati wangu bado. Kama hujafika wakati wako usilazimishe, subiri mpaka muda wako ufike.